Ukitaka kuona wokovu wa Bwana, hebu mpende Mungu, alafu uone faida zitokanazo na upendo ulio nao kwa Mungu wako. Mungu anasema ukimpenda, ukikaza kumpenda, wewe hujiokoi. Huyu Mungu kwa asili yake anaokoa, anaponya, anabariki, lakini lazima sharti la kwanza uonyeshe kukaza kumpenda. Wewe usije ukaona kilichofanywa pale kwenye lile kaburi la Bwana Yesu ni matokeo ya Yesu kumpenda Mungu kikamilifu. Yesu asingeweza kubaki kaburini kwa sababu Mungu amesema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Ndio maana ukienda kwa Ibrahimu, Mungu hakutoa kondoo mpaka pale alipoona uhalisia wa Ibrahimu, anapochukua kisu mpaka anapeleka juu ya mtoto wake, anataka kumchinja. Ndio pale Mungu anamwambia sasa, nimejua kwamba kweli sio unaigiza, unanipenda kwa kumaanisha. Leo tuna watu wako tu, akiwa kanisani ndio anaonyesha kwamba Yesu ni Bwana, lakini akiwa kule uraiani haonyeshi ule uhalisia kwamba ukweli atamtetea Yesu hata mbele ya mazingira yasiyo rafiki kwake. Nataka nikwambie upendo wako kwa Mungu haubadilishwi na mazingira. Mazingira yoyote, wewe bado utasimamia pendo ulilonalo kwa Muumba wako bila kujali changamoto unazokutana nazo. Ujaona kuna mtu anakuja kanisani lakini anasema unajua anakuja kwa wizi kwa sababu mume wangu hataki nije. Hujampenda Mungu inavyopaswa. Hamna mbadala. Ukimpenda Mungu umempenda. Hakuna cha kusema oh, sijui mume. Kama mume anakutaka akutake na Mungu uliye naye. Hamtaki Mungu uliye naye, basi uko tayari kulipa gharama. Hapa vijana huwa sio rahisi. Kijana tu anajaribiwa na ka kijana tu kachumba, kisa kaendesha KST sijui ka gari gani, tayari kijana akimwambia chochote yuko tayari kwenda kwa sababu ya hali ya maisha. Nataka nikwambie maisha yasikufanye uondoe upendo wako ulionao kwa Mungu wako eti kwa sababu ya maisha. Yesu kwanza, maisha baadaye. Yesu kwanza, pesa baadaye. Yesu kwanza, magari baadaye.